Wapendwa viongozi wa Kanisa la Waadventista wa Sabato katika ngazi za majimbo, yani union, pamoja na conference, field, pamoja na wakuu wa taasisi, viongozi wetu katika kanisa mahalia pamoja na waumini wote. Tunafahamu ya kwamba tunapitia uzoefu mkubwa na mgumu katika ulimwengu wote hivi sasa kufuatia mlipuko wa ugonjwa mbaya unaosababishwa na virusi vya korona ambao kwa kweli umeenea kwa haraka, na tumeona mataifa mbalimbali yakitoa maelekezo namna ya kushughulika. Pamoja na mataifa kutoa maelekezo, lakini kanisa pia kwa ngazi zake mbalimbali za utawala limekuwa likitoa maelekezo mbalimbali katika kujikinga na balaa hili la virusi vya korona. Mikutano mikubwa yote imesitishwa. Hii ni pamoja na mikutano ya mahubiri ya hadhara, washa, makongamano, mikutano ya vijana, makambi. Mikutano hii imesitishwa mpaka hapo maelekezo mengine yatakapotolewa. Na tunaomba sana ya kwamba viongozi wetu hasa wa kanisa mahalia waweze kuhakikisha ya kwamba wamesimamia maelekezo haya. Huduma ya meza ya Bwana ambayo kwa utaratibu wetu kama kanisa hufanywa kwa kutawazana miguu. Kwa hiyo katika makanisa yetu yote kama kulikuwa na mpango wa meza ya Bwana, basi isifanyike mpaka hapo tutakapopata maelekezo mengine. Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania hatukutamka ya kwamba kusifanyike ibada au mkusanyiko mahali popote Tanzania. Tulichojaribu kukifanya ni kutahadharisha, hasa katika maeneo ambayo watu hukutanika kwa wingi na kwa msongamano mkubwa, maeneo hayo yasiendelee kuwa na mikutano ya namna hiyo. Na pia kuwekwe maji ya kunawa yaliyo safi pamoja na sabuni na mahali ambapo pataonekana kuna umuhimu wa kuwa na ibada. Moja, pasiwe na msongamano mkubwa. Watu wanaokutana mahali pale wawe na nafasi kama tunavyoelekezwa na viongozi wetu wa afya. Pamoja na maelekezo haya, Mungu bado anaongoza ulimwengu. Kwa hiyo kila mahali waumini wetu katika makanisa yetu mahalia, katika makundi yetu, watulie na kumtegemea Mungu. Mfalme Sulemani baada ya kuliweka hekalu wakifu, akiomba katika ile sala yake alisema, kama kumetokea njaa au vita au tauni au balaa lolote katika nchi, watu wakiomba Mungu kuelekea jengo hili, Mungu utasikia. Nakumbuka maelekezo yaliyotolewa katika vitabu vitakatifu na katika maandishi ya Ellen G. White, anasema Mungu hashughuliki kufanya miujiza kwa mtu ambaye anafanya vitu kwa uzembe. Hatuwezi kuwa wazembe na kuomba Mungu afanye muujiza. Tusikilize maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu kutoka katika Wizara ya Afya. Mengi yanatolewa kwa njia ya redio, kwa njia ya television na kwa njia ya mitandao ya kijamii, magazeti yetu, kila mahali. Kwa hiyo viongozi wetu wa makanisa mahalia wahakikisha ya kwamba elimu hii inayotolewa inawafikia waumini wetu mahali walipo kwa njia zozote wanazoweza kuzifanya. Kama imebidi kufanyika, ifanyike katika mazingira ambayo hakuna msongamano. Mahali ambapo watu husongamana kwa vyovyote vile, basi ni vyema kusitisha mikutano hiyo inapobidi. Nimesema masharti yote yanayotolewa na viongozi wetu wa idara ya afya, Wizara ya Afya katika taifa letu na Shirika la Afya Duniani na wataalamu wetu kwa ujumla vipate kuzingatiwa. Tufanye sehemu yetu kushika masharti na maelekezo tunayoambiwa. Mungu naamini atatuvusha salama. Mungu akubariki muumini wetu na mshiriki wetu kila mahali. Zidi kutazama juu kwamba Mungu yungali anaiendesha dunia yake. Asante sana na Mungu awabariki.